You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Baba, tunasema ni asante, twakuinua tukikutukuza. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Asante kwa siku ya leo na wakati huu Bwana, ambapo Baba nimepata kibali tu mbele zako kunena neno lako, na Bwana nitumie, unipe nguvu Baba ya kwamba maneno ambayo nitayanena kutoka kwako Bwana, wacha ikapate kutuinua mioyo, imani yetu ikapate kuinuka, neno lako likaponya hata na wagonjwa, na jina lako likaweze kusifiwa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina bado sijabadilisha, naitwa bado Seth Wafula wa Pamela. Sijui Pamela yuko mahali, anaweza kuwevia tu mumuone. Nashukuru Mungu kwa kunipa mke mwema pia. Najua kila mtu ako na mke mwema. Leo nilikuwa nasema kwamba nataka nihubirie hapa ili nipatie cameraman kazi ya kuzunguka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeangalia pale mbele nikaona kwamba nimeona, sikuwa nimeona vizuri tu, kuna ile unmerited favor ambayo bado inaoana na unmerited grace, bado ni kitu kimoja ambacho kinaoana. Tumesomewa somo vizuri sana pia, ambapo nitashikilia pale kidogo, lakini nitaingiza ambapo bado theme yetu ambayo mathimu ambayo nitaongea bado ni unmerited favor ama grace katika maisha yetu. Wiki iliyopita tulikuwa na mkutano mahali, tulikuwa tumeenda na mchungaji, na mhubiri alipokuwa ananena alikuwa anasema ya kwamba akaleta kuongea kuhusu Mary mamake Yesu, ya kwamba Mungu alipomchagua aliona kulikuwa na watu wengi sana, kulikuwa na wale ambao wasichana ambao walikuwa bikira walikuwa wengi sana wakati, lakini kuna huu mchezo ambao watu tunapenda kusema kitambaa yangu imepotea, tafuta ile. Tunasema afu nakuja nasema si wewe na si wewe. Alafu sasa nikisema ni wewe, kwa sababu wakati tumeketi pale huo mchezo ambao tulikuwa tunacheza kitambo, unajua kila mtu nyinyi mlicheza, labda wale wetu ambao ni Generation Alpha hawacheze, wanacheza na simu, wanacheza cartoon. Akikuja akisema ni wewe, kwa sababu kila mtu anatarajia aseme ni mimi, hiyo kijiti kiniangukie ili nitoke nimfuate mbio nikizunguka. Sasa tunaona kwamba katika watu wengi mmoja tu peke yake ambaye ni Mary, kijiti kilimwangukia. Baada ya kumwangukia yakapata ile kibali ya kukuja kuleta Masihi katika duniani. Tunaona kwamba katika kitabu cha Ezekiel wakati huo pia kulikuwa na watu wengi ambao Mungu labda angetumia. Lakini katika watu wengi ambapo Mungu alikuja kumchagua alikuwa ni Ezekiel. Tunaona kwamba Ezekiel ni alikuwa miongoni mwa watu wale ambao walikuwa wamechukuliwa mateka na Nebukadnezar. Tunaona kwamba jina lake Ezekiel linamaanisha nguvu za Mungu ama God strengthens. Yaani Mungu anapeana nguvu. God strengthens. Sijui jina lako linamaanisha nini? Kwa sababu la Ezekiel linasema God strengthens. Wengine wako na majina tofauti na majina yako yana maana tofauti. Lakini zaidi ya yote tunaona huyu Ezekiel alipochaguliwa alitoka katika familia ya niseme priestly family ama ya ukuhani. Alitoka katika familia ya ukuhani, hakuchukuliwa kutoka mahali popote tu pale vile. Na kutoka katika familia ya ukuhani alikuja wakati ilikuwa ni wakati wa ama ni 597 BC. Hapo ndipo Nebukadnezar alikuja kuwachukua kutoka katika nchi yao kuwapeleka katika nchi ya utumwa. Na tunaona baada ya hapo miaka 30 ambapo Ezekiel alikuwa, ndio Mungu akakuja akamuita kuja kufanya huduma akiwa ilikuwa mwaka wa 593 BC. Hapo ndio alianza kufanya kazi ya Mungu akiwa na miaka 30. Lakini haijalishi ni miaka mingapi ile, lakini kwetu tunaona kwamba Mungu anatuteua wakati mwenyewe anataka. Ndipo tunapata kwamba Ezekiel alipokuwa anachaguliwa kukuja kunena ama kunena maneno ya Mungu kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wamepotea Njia ya Mungu, ndiposa wakapelekwa kule walikuwa wamepelekwa. Mungu alimteua ili aje afanye mapenzi ya Mungu, anene kile ambacho Mungu alikuwa anena. Na tunaona kwamba bado neema ama kibali cha Mungu kilikuwa juu ya wana wa Israeli. Licha ya wao kukosa na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, bado Bwana alichagua mmoja wao ili awaeleze mapenzi yao. Katika mambo ambapo yanakuwa magumu, changamoto inapoinuka katika maisha, Mungu anainua mtu ili kueleza watu wake kile ambacho anataka. Hiyo ni neema. Kuna wengi ambao wanakuja wanatamani Mungu anene nao lakini hawaneni. Wengine wanatamani wasikie sauti ya Mungu lakini hawasikii. Lakini Mungu anapoinua mtu mmoja kuja kunena mapenzi ya Mungu katika mapenzi yake kwa wanadamu, hapo inamaanisha kwamba Mungu anapenda watu wake sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninapopeana zawadi, nasema tu nimekupatia kwa, nimekufanyia tu favor. Hiyo favor, siku wengi tunapenda kuongea kusema favor. Ni wangapi hapa favor ya Mungu imekuja juu yao? Ni wangapi ambao kwa sasa hivi wanaweza sema kwamba favor ya Mungu iko katika maisha yangu, ama neema ya Mungu iko katika maisha yangu? Ni wangapi ambao wanaweza sema hivyo? Kama mambo yanapokuwa magumu, neema ya Mungu inakuja tu juu yako na unapata kuinuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel inapoingia katika neno, Ezekiel hiyo 2, nitasoma mstari wa 3. Akaniambia mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli wa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Haimaanishi kwamba sisi tumeasi. Neno la Mungu linasema kwamba huyu Ezekieli alipoinuliwa, Mungu alikuwa anamtuma kwa wana waliokuwa wameasi, waliokuwa wamemwasi wao na baba zao, waliokuwa wamepotea njia ile ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Sisi sote ambapo tunasema kwamba Bwana, tunaomba kibali chako kiende pamoja nasi. Tuliomba mwaka ukianza, tunasema kwamba Bwana, kibali chako kiende pamoja nasi. Tunasema neema yako iende pamoja nasi. Tunaomba favor yako iende pamoja nasi. Lakini maishani mwetu bado tuna changamoto kama wanadamu. Tuna changamoto zetu ambazo tunafika mahali tunaasi yule aliyetuita. Kwa mfano kama mwaka huu tunapoanza kuangalia, tutakuwa na magari yatakuwa yanakimbia hapa na pale, wakiimba tunataka tuchagulie, tukuchague, tutafanya kazi pale pale. Wenzetu wanakuwa na kibali. MC yetu alikuwa na kibali, mkamchagua. Kwa maana walikuwa wengi katika ile vikaratasi ambavyo mlikuwa mnawachagua, walikuwa wengi, lakini mmoja akapata kibali. Na alipopata kibali, je, kile kibali alikitumia jinsi inatakikana ama alikitumia vibaya? Ndipo sasa mwaka huu tena wanarudi kukuja kutuambia kwamba sasa tumekuja tena, tunataka tena mtusaidie twende kule. Kibali kile kitakuja kama ulifanya tena mapenzi yale ambayo Mungu alikuwa amekupatia. Mapenzi ya wanadamu ni tofauti na mapenzi ya Mungu. Na kwa watu ambao wanaenda kwa wafanyakazi wote ni tofauti. Naye ni mlango wa 4 akasema, na wana hao wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Yeye Ezekieli anaenda kusema mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya wanadamu. Ninapochagua kiongozi kama mwanadamu, nataka anifanyie kile ambacho mimi nataka anifanyie. Lakini Mungu anapokuteua kama mwanadamu, anataka ufanye kile ambacho yeye anasema yeye mwenyewe. Wengi tumeteuliwa na Mungu, lakini tunafanya mapenzi yetu badala ya kufanya mapenzi ya Bwana. Wengi tumeinuliwa na Mungu, lakini tunafanya mapenzi yetu na bado si mapenzi ya Bwana. Wakati tunafanya mapenzi yetu ambayo si ya Bwana, hapo ndo tunakuja tunapelekwa wapi? Utumwani. Wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya utumwa katika Misri, wakielekea katika nchi ya Kanaani, Mungu alikuwa amewaahidi yale magumu ambayo walikuwa wamepitia, walilia wakasema, Mungu kweli tunaomba ukatukumbuke, ndio tumekosa, lakini tusamee na ukatukumbuke ukaturehemu. Mungu akawasamehe na akawaondoa, akaleta Musa. Na katika Musa watu wengi walikufa sana, lakini Musa pekee yake alipata kibali mbele za Bwana. Ndiye alipata kibali, ndiposa hapo ndiye akakuja kanena. Mungu akatumia Musa akamwambia kwamba nena na Haruni na kizazi chake kwamba wanene maneno haya ili kubariki watoto wa Israeli. Katika Musa walikuwa na watoto wengi, lakini wengi waliuawa, lakini yeye peke yake akakuja akabaki. Mungu akamhifadhi ili akuje akafanye mapenzi ya Mungu, wala si mapenzi ya wanadamu. Wakati mwingine unapofanya mapenzi ya Mungu, wanadamu watakuchukia. Musa alipokuwa anafanya mapenzi ya Mungu, hata dada yake na ndugu yake wakaanza kusema, kwani Mungu anachagua huyu peke yake amtumie?
Walidhani ya kwamba Musa anafanya mapenzi yake mwenyewe. Ukoma ukawashika wote, Haruni na Miriam wakashikwa na ukoma. Wakamwambia mwende muombe msamaha kwa ndugu yenu. Ndiposa ukoma ukakuja kuisha. Unapoguza yule ambaye amepewa kibali na Mungu, au mguzi yeye bali unaguza Mungu. Mungu anapokuinua wewe, tumikia Mungu, usitumikie wanadamu. Mstari wa 5. Nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuweko miongoni mwao. Ndio watasikia, kama watasikia watasikia, wasiposikia na wasisikie, lakini watajua kwamba nabii amekuwemo miongoni mwao. Nyinyi mna nabii, mliletewa nabii yako hapa. Na Waanglikana tuko na bahati sana. Wakati nabii anapokaa mahali fulani, nafasi yake ikiisha akienda kwingine, mnaletewa nabii mwingine. Lakini Waanglikana wanapoletewa nabii mwingine, wanaanza kukumbuka yule nabii wa kitambo. Huyo nabii alipokuwa hapa tulikuwa tunafanya hivi na hivi. Sasa wewe nabii, mbona usiende vile tulikuwa tunafanya hivi? Bado mko katika vifungo. Bado mjakomaa kiroho. Neema ya Bwana bado haimo ndani mwenu. Mungu anataka msonge mbele, lakini mko pale pale. Viongozi wanapoinuka wanasema sasa nimeona tufanye hivi na vile, lakini mnasema hapana, sisi wote tunafanya tu borubo tu. Mpaka wengine wanapata wanaanza kunyoshea wachungaji vidole. Wanaanza kuanza wanakaa wanasema sasa unajua tumekuwa na wachungaji kadhaa, tuanze kuangalia huyu mchungaji ambaye yuko anafanya kazi kama yule mwingine. Wewe unaonaje huyu mchungaji? Na unajua kwamba yule ambaye ametumwa na Mungu kufanya mapenzi ya Mungu jinsi alivyotumwa. Asipofanya kile ambacho alitumwa na Mungu, kichapo kinakuwa kwake. Na sasa nyinyi mkikuwa kama kizingizi, ama sisi wa Kristo tukikuwa kizingiti kwake, Mungu anamtoa anasema sawa, na nyinyi ndio mnapata kichapo badala ya yeye. Unajua watu wengine wanalia sana kwa sababu ya laana ya wachungaji. Wengine wanapitia shida kwa sababu ya laana ambayo walikuwa wananena katika wachungaji, wakinyoshea wachungaji vidole. Ndipo hapa Ezekiel anamwambia, Mungu anamwambia Ezekiel akimtayarisha mapema, wale ambao unaenda kukaa nao ni watu wenye vichwa ngumu, hawana haya usoni mwao. Ni watu ambao hawaogopi lolote. Ni watu hata wakitenda dhambi ni kama kuku inakula alafu inapanguza mdomo, inaona kana kwamba haijakula. Hivi ndio wanadamu tuko siku hizi. Ya kwamba tunapotembea sisi wote tunafika mahali tunasahau kule ambako tunaenda. Mungu akazidi kusema hivi, na wewe mwanadamu usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya ngee isiyoogopa maneno yao. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Mungu anatutayarisha sisi sote. Tuko katikati ya ngee, tuko katikati ya choka, vishushe viko, mtaumwa na vishushe, lakini Mungu anasema tufanye nini? Tusiogope kuobua, si ndio? Disikaobua kabisa. Tumshikilie huyu Mungu, kwa maana yeye ndiye aliyetuita, yeye ndiye amekuchagua. Wakati umeketi hapa, kuna mmoja anatamani akuja aketi penye umeketi, lakini hawezi. Mungu amekuchagua ili uwe penye uko pale, lakini kama utatambua kwamba ni Mungu amefanya niwe mahali pale, utapotea. Wengi wanapokuja wanafikiria kwamba labda nimekuja kwa sababu mimi ni Mwanglikana kamili, nafaa kwenda kanisani nihubiri, nisikie neno, niombe, alafu nitoke niende. Wakikosa kujua kwamba ni Mungu amesababisha uko mahali pale ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika safari kuna ngee, utaumwa, lakini kuna yule ambaye amesimama pamoja nawe, unatengenezwa. Mungu anakusaidia kwamba popote unapoenda Mungu atasimama pamoja nawe, hata kuacha. Ni ile tumsikize na tufanye mapenzi yake. Nawe utawaambia maneno yangu ya kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Yaani neno hili linarudiwa, maana kuasi, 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 kwa sababu iko kwa diary. Sikwenda nikabuni maneno yangu nikakuja. Unajua sababu mwingine anasema, kwani leo mwinjilisti ameamua kutuhubiria tu kuasi, kwani sisi ni watu wa kuasi? Hapana, iko kwa diary vile iliwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunataka kutembea katika mwaka wa favor ama wa kibali, lazima tujue na tukue Tahadhari sana tusiingie katika njia ambayo itampeleka Mungu kando, ambayo itatutoa katika njia za Bwana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Hapa Ezekiel alibidi kutii ili Mungu akampe lile neno ale lile chombo ambacho alikuwa anampa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunatii, unajua ni ngumu kutii, yani kutii ni bora kuliko kafara ama kutoa kafara. Lakini sisi wanadamu kutii ni ngumu. Chombo ambacho Ezekiel alikuwa ameambiwa kile ni neno la Mungu. Kwa mdomo, wakati nitaendelea kusoma nikiendelea mbele, Mungu akizidi kumtahadharisha Ezekiel akimwambia kwamba usiwe kama wana wa kuasi. Kwa maana yeye pia alikuwa mtendaji dhambi, hakuwa bado mkamilifu. Anamtahadhari anamwambia kwamba nawe usiwe kama wana wa kuasi. Kwa maana anajua kwamba Ezekiel pia akiasi atakosa kufanya yale ambayo Mungu anamweleza akayafanya. Na chombo kile ambacho alikuwa anampatia kila kwake kilikuwa kitamu sana kama asali. Kilikuwa kizuri, lakini mle ndani kulikuwa na maombolezo na vilio na ole. Ya kwamba leo tunaenda kutembea katika mwaka wa kuzidishiwa, mwaka wa neema, wa kibali. Alafu tunakuja tunasahau ya kwamba katika huo mwaka wa neema na kibali bado kutakuwa na maombolezo kwa wale ambao hawataenenda katika njia ya Bwana. Kwa wale ambao wanasema mimi naenda kanisani lakini wao ni wanafiki. Unakuwa kama Mafarisayo, walikuwa wanatembea wanavaa vizuri kanisani, wako pale wanafanya maabudu vizuri, wanatembea kwa soko wanaonekana vizuri, lakini ndani mwao walikuwa bado ni wana wa uasi. Wao ndio walielekeza hata mpaka wakamjeshi, wakataka Bwana Yesu kukuja kusulubishwa. Wao ndio waliongoza. Tusiwe wana wa uasi katika mioyo mwetu, katika jamii. Unajua ninaposema hapa, hata katika familia kuna wana wa uasi. Unaweza kuwa wewe ni baba wa uasi. Kelele nyumbani, hakuna amani katika familia yako. Mama wewe umekuwa kero katika familia yako, hata mume anatamani huyu mama si aende tu mbinguni mapema. Unajua katika familia kuna wale ambao wakienda unapata mtu analia, kumbe anacheka, akilia anapanguza machozi, anasema chamu cha Mulungu kwa wazee wa bonya. Kwa sababu wewe ni mwana wa uasi, uko unaasi hata mpaka katika nyumba yako. Tunasema tunaenda njia moja katika unmerited grace, unmerited favor, but katika moyoni mwako unajua wewe ni kichwa ngumu, hata siwezi fanya. Wakati mchungaji anasema sasa leo tunataka tumtolee Bwana tufanye jambo hili fulani, huyu anasema hata mimi sioni. Alafu tunasema kwamba nataka Mungu anibariki. Tunataka baraka lakini hatutaki yule ambaye anabariki. Nataka nitembee kwa neema lakini sitaki yule ambaye anapeana neema. Nataka niinuliwe kwa maisha lakini yule ambaye anapeana maisha anayeinua watu, mimi huyo nami hata tuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Tujichunge sana. Anasema mstari wa mwisho, akaniambia mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maneno yale aliyeyaona katika kitabu. Natamani kwamba sisi wa Kristo, hata kama tunatembea katika mwaka wa neema, mwaka wa kibali, kwa sababu mwaka huu tutasota sana. Utasikia waheshimiwa watakuwa nakimbia hapa, ni kila kitu tutakuwa tunapata tu. Mwaka wa neema huu mwaka. Mwaka wa neema. Yaani kwa mfuko unapata huna kitu, lakini ukitoka jioni ukirudi kwa nyumba unapata uko na 1000. Yeah? Yaani unatoka hivi kidogo ukienda pale Wundanyi kidogo unapata umeitwa kidogo, huyu anataka ugavana kidogo, watu wangu, unajua hivi umetoka ni mwaka wa neema. Yaani school fees mwaka huu hamtang'ang'ana. Basari zinakuja tu unapewa tu. Mwaka wa neema. Lakini katika mwaka wa neema tuombe Mungu atusaidie, atupe nguvu. Tusimame na kanisa la Mungu. Tusimame na kanisa la Mungu. Wakati tumesimama na kanisa la Mungu, maafa mengi hatutayaona. Yale maombolezo ambayo Ezekiel alikuwa ameyala akayapata hatutayaona. Tushike mchungaji wetu mkono.
Tusimame na yeye kwamba mwaka huu Mdangenyi tufanye mambo ambayo wengi watakuja wafanye benchmarking. Tusiwe Mdangenyi ama tusiwe Jeremiah Kiwinda ya mwaka uliopita, ya miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita. Utapata mwingine anakuja kuambia miaka iliyopita, anaweza kuambia sisi tulikuwa tunafanya hivi na hivi, na sasa mbona msifanye sasa hivi? Tushikane mikono kama wa Mdangenyi isi wose. Dibonane mikono. Wachia imweri dibonye kazi ya Mulungu. Tutafute Mungu, kama ni tutafute, kama ni kutubu, tutubu Mungu. Tuambie kwamba Bwana tumekosa, tutamani tutembee katika njia yako. Ya kwamba mimi nikuwe mmoja wao ambaye nitapata kibali mbele zako. Wengine wasiinuliwe, lakini uko tu pale pale. Wengine wasipokee, wewe bado uko pale pale. Utawesera mpaka lini? Utakuwa Mkristo wa kungojea mpaka lini? Utakuwa kiongozi wa kusubiri mpaka lini? Ati tufanye mambo mpaka watu wakuja waseme kweli huku kuna Mungu. Hapa Mungu anatenda kazi. Vijana, shikilia Mungu. Kaa na huyu Mungu. Kumtumikia Mungu hakuna kujuta. Kwa maana tunapokaa katika Bwana, haya yote yatatufuata. Tunapotembea katika njia ya Bwana, hii itakuja, kwa sababu haya ambayo ninaonekana Ezekiel akisema ni opposite ya haya, ni kinyume ya haya ambayo yako hapa. Na kwa wale ambao watashika njia, haya ndio watayapata. Hasa mwaka huu kuna njia mbili. Utatembea katika favor ama utatembea katika unfavor. Utatembea katika ile baraka ama utatembea katika si baraka. Naomba kwamba kama tuko hapa washirika wetu, wale ambao mlikuwa mnakunywa kidogo, kunywa kuacheni. Wale mlikuwa mnatembea katika njia ile ambayo hampendezi Mungu, tuache hiyo njia ambayo ilikuwa inampendeza Mungu. Tukae katika njia inayompendeza Mungu. Kama kina baba mmekuwa na kelele katika familia, kwa baba mpole. Mtoto akae kama wewe, akupende, afurahi kukaa na baba. Kama ni mama ulikuwa na maneno, unajua wakati mwingine mama unaweza kuwa na maneno mpaka mzee akangolo ikatoka tu. Wewe unafikiri kuna mzee, kumbe uko na mtu alienda kitambo hayuko. Tukae na moyo ule wa kupendeza Mungu. Hata kama anaenda njia hivi, wewe mwambie kwamba Mungu, mimi uliniweka hapa na sababu, kaa umpende. Isivose dikundagi. Dikae na ngolo ile ngolo yani ya kumpenda Mungu na ile moja katika maisha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ambao tunafanya kazi, fanya kazi katika moyo mmoja vijana, usifikirie kwamba utaweza, ukule mbele utaenda. Because one day that big dog ama unasema nini? Ile mbwa kubwa ambayo iko katika estate ama pale. Ile tobi ambayo mnaiona pale, siku moja ilikuwa papi. Sasa hiyo si papi. Utaiona ni dogo unafikiria ni papi, si papi. Ikikuuma utapelekwa kwenda kudungwa dawa ya tetanus. Sasa hata usijidharau katika udogo wako. Lolote lile ambalo Mungu amekupa lile, na ukae katika maisha ya Mungu. Tusiache njia ndogo ndogo hivi. Unajua sasa uko kanisani ni kijana, lakini kule nje watu wanajua ni mtu wa ndombolo ya solo. Ndipo sasa kanisani mkianza kuimba nyimbo haziendi. Hilo ndilo lilifanya wana wa Israeli wakachukuliwa wakapelekewa mateka. Na kwa wale ambao wanapelekwa mateka, kwa mmoja wapo utapata kibali ukae katika nyumba ya mfalme. Shadrach, Meshach na Abednego. Ukae katika nyumba ya mfalme. Siku zaenda, Yesu yuaja. Na walio na masikio watasikia, na walio na macho wanaona. Lakini ole wao siku za mwisho zinapokuja, watakuwa na masikio na watasikia, watakuwa na macho na hawataona. Wakati wametoka kanisani wakienda, ni hivyo wamesahau. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umechaguliwa kama nyota katika familia, kama katika kanisa. Ezekieli alichaguliwa kwa sababu ya wana wa Israeli, si kwa sababu yake binafsi. Hakuchaguliwa ajinendee yale ambayo alikuwa ameyala. Alichaguliwa ili anene na wana wa Israeli. Wewe umechaguliwa ama uko hai kwa sababu ya watu wengine, bali si kwa sababu ya wewe mwenyewe. Viongozi wetu ambao tunaenda kuwachagua, tunachagua wale ambao tunawachagua kwa sababu ya sisi, si kwa sababu ya wao wenyewe. Mara nyingi tunalia kwa sababu ya nini? Napomalizia, tunachagua watu kwa sababu tunaenda katika uchaguzi. Naposema hivi, tunachagua watu kwa sababu namjua kwa jina, namjua penye anatoka, ni mwana wa kuna wa Mao, ni mwavo hapo. Yaani namchagua kwa sababu ananiongelesha vizuri, nikienda kwake ananipatia kile. Lakini tunakosa kusahau ya kwamba kuna mambo ambayo yanafaa kufanyika katika ile eneo ambayo tumechaguliwa.
Watu wanalia, Davida, nyinyi mnalia nyinyi wote. Isaka jenu zinaenda na bandu bafuma tu na nongo tu huko huko tu. Mashamba yanachukuliwa na watu wa kwenu wa kutoka kule mbali. Migodi yenu si ilienda ama bado mko nayo? Mkienda kule Mkuki, ukienda pale Chungaunga, ni nani wanafanya hizo mambo na migodi? Badavida. Kishushe sasa inaenda, nani wako pale? Badavida. Simameni muombe Mungu kwamba anapochagua mtu yule ambaye atapata neema, ambaye atapigania maisha yenu ya Wadavida. Hata kama anapopigania maisha ya kidunia, acha Mungu naye azidi kukupigania. Shika Mungu, kaa na Mungu na mtaona ukuu wa Mungu katika maisha yenu. Tusione maombolezo katika maisha yetu. Wacha tuone the blessing and protection of God. Financially, stability and stewardship, spiritual protection and growth and health and well-being in our life. Wacha tuone grace and favor katika maisha yetu. Tukapate kuona opportunities and open doors, favor, relationship and connection in our life, in our family. Wacha tukapate kuona personal growth and development. Hiyo ndio mchungaji analia sana. Nataka akija kwako, kama ulikuwa na kuku moja kuone na kuku wawili. Si yule anakuja ni kuku moja tu, ni yule kuku tu mmoja tu. Also we need peace, inner peace. Peace iko utofauti, kuna inner peace. Wakati mwingine unaweza kosa vyote, lakini uko na nini? Na amani. Harmonious relationship, community outreach and reconciliation. Tuwe watu ambao tutabeba haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu wa mbinguni atubariki na azidi kutuinua na azidi tunaomba tusimame kwa miguu yetu. Kibinafsi jiulize, Bwana, hakika ninatembea katika njia yako ama ninatembea tu kwa sababu watu wanatembea? Siku inapozidi kusonga mbele, are you seeing something or you are seeing nothing? Are you seeing the glory of God or the glory of God is still outside your family? Ambia Mungu kwamba natamani uwepo wako. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako, uwepo wako Bwana uwe kwa safari Bwana, uwepo wako Bwana uwe kwa jamii yangu Bwana, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe
Tunakutukuza Baba wa mbinguni kwa sababu uwepo wako Bwana tunatamani uende pamoja nasi. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja, kila nafsi ambayo Bwana iko hapa. Unajua yale ambayo wanapitia Mungu wetu, lakini wewe ni mfalme wa wafalme na hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe. Umesema Bwana, tunapopita katika maji mengi hayatatugharikisha. Uliwasaidia watoto wanawako wa Israeli Bwana, wakapitia mengi, lakini mwishowe Bwana neema yako iliwabeba. Neema yako ikawabebe wanao hawa ambao wamesikia neno lako. Pendeze Bwana, haya tuliyoyasikia Mungu yakaweze kusaidia maisha yetu ya kiroho, tukaweze kukomaa, tukaweze kuwa na imani kubwa katika maisha yetu. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana ameleta ujumbe huu. Mbariki ukamwinue kwa Yesu Kristo Bwana wetu.